Siku hii ya leo Global TV imeamua kukuonesha namna ambavyo hapa nchini watalii wanaendelea kumiminika licha ya kwamba mataifa mengine wanakumbwa na janga la corona, lakini kwa hapa nchini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu janga hili ni kama tumeshakwisha kuliepuka. Na katika sekta ya utalii kwa hapa visiwani Zanzibar ilikuwa ni moja kati ya sekta ambayo iliathiriwa sana na virusi vya corona. Sote tukijua kwamba Zanzibar asilimia 80 ya mapato yake inategemea kwenye sekta ya utalii. Sasa Global TV nataka kuzungumza na mtu mmoja ambaye kazi yake kubwa ni kuongoza watalii. Yeye atueleze namna ambavyo shughuli za utalii kwa sasa zinaendelea. Mambo, unaitwa nani?
Mambo poa, naitwa Mzee Ramadhani, ni kutokea Zanzibar.
Hali ikoje kwa sasa hapa visiwani Zanzibar? Nyie ndio mnategemea sana utalii kama chanzo cha mapato yenu. Hali ikoje sasa kwa watalii baada ya janga la corona kuondoka?
Baada ya janga la corona kuondoka katika nchi yetu ya Tanzania, tunaishukuru sana serikali ya Tanzania kupambana na hili. Mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba watalii wanarudi kiasi, tofauti na vile mwanzo, lakini kiasi tunamshukuru Mungu, tunawaona wawili watatu. Japokuwa kuna baadhi ya mataifa hawaamini kama corona hamna, wakija hapa wanavaa maski na kadhalika, lakini sisi tuko safe na tunajitahidi kuambia kwamba waje bila ya kuwa na woga kabisa.
Sasa wewe ni muongoza watalii, unaweza kutusaidia labda kujua mwitikio wa wageni mara tu baada ya kuwasili hapa nchini huwa unakuwaje kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza huwa wanaogopa kwa sababu hawawezi kuamini, kwa sababu ili janga ni la dunia nzima. Hata mimi nikienda kwa hata wakiniambia nisivae maski mimi nitavaa kwa sababu siwezi kuamini. Na baadhi ya watalii wakija hapa wengine wanafanya vile sisi tunavyotaka, wasivae maski, wajiamini, lakini kuna wengine hawawezi kwa sababu lazima wajikinge. Na vile wao wanavyoamini kwamba wazee ndio wanayapata yale maradhi, na ndio wengi wao wakija hapa wanavaa maski.
Kwa ujumla wake sasa tunaweza tukasema asilimia ngapi labda ya watalii wameshaanza kufika hapa nchini kwa ajili ya kutalii kwa hili eneo la Zanzibar na maeneo ambayo wewe huwa unawaongoza?
Kwenye asilimia 100 labda tutatoa asilimia 5, kwa sababu always huwa tunapokea wageni wengi sana, kwa sababu mataifa mengine bado hawajaruhusu wageni wao au watu wao kuja Zanzibar, lakini tunashukuru kwamba asilimia 10 ni nyingi zaidi kulikoni hapo awali kulikuwa ni sifuri kabisa, hata mmoja hatumuoni. Lakini leo nimejitahidi kutembea tembea, nimeona wageni wengi, mpaka magurupu yapo, watu wanafanya utalii wao kama kawaida, na ndege zipo ambazo ninazoziona zinakuja hapa na kushusha watalii. Tunamshukuru Mungu kwa mpaka hapa tulipofikia kwa sasa.
Shughuli zenu za utalii huwa zinafanyika kwa mwaka mzima au kuna kipindi huwa mnapumzika labda kutokana na sababu za kimazingira na vitu kama hivyo?
Kuna kipindi huwa tunapumzika kama March na ile misimu ya mvua ile, watalii huwa wanapungua kiasi. Si kwamba ndo huwa wanaondoka wote, ila kiasi huwa wanapungua, tofauti na miezi mingine kama summer au pale tukiwa tuna winter, kwa sababu winter yetu ni tofauti na wao kule. Pia pale wanakuwa wageni wengi sana, tofauti na March na September vile mvua zikianza.
Swali la mwisho labda sio swali, wito wako ni upi sasa kwa wageni ambao wanatutazama muda huu kutoka mataifa kadha wa kadha pamoja na Watanzania ambao wanatazama muda huu Global TV?
Mi wito wangu pamoja na Watanzania kiujumla, watalii wote wanaotuangalia kutoka katika TV hii, tunawaomba waje wawe salama, wajihisi kwamba tukienda Zanzibar tutakuwa salama au Tanzania tutakuwa salama. Kiukweli tuko safe kama sisi wenyewe tunavyojinadi, na ukweli hivyo tunamshukuru Mungu na Mungu amesikia wito wetu. Tunawakaribisha wote ambao wanaotaka kuja Zanzibar au Tanzania kiujumla.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Global TV, tulikuwa tukifanya mazungumzo na mwongoza watalii katika maeneo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar. Nilikujuza kwamba mapato makubwa asilimia 80 ya uchumi wa Zanzibar unategemea watalii, na kwa mwaka mzima takwimu zinaeleza kwamba watalii 500,000 huwa wanafika Zanzibar kwa ajili ya kutalii. Mwongoza watalii alinieleza kwamba hapa Zanzibar kuna zaidi ya visiwa 50 ambavyo katika hivyo vyote utakutana na utalii wa aina yake. Nikukumbushe kwamba wewe mpendwa mtazamaji wa Global TV, kwa matukio au makala mbalimbali unaweza kutazama Global TV. Unaweza kutufuatilia pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, na kwenye upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Attention please! Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.